Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akipenda tutakumbushana kuhusiana na mada ambayo ni muhimu sana sana. Mada yenyewe ndugu zangu katika imani ni mada ambayo inahusiana na baadhi ya milango ya tauhidi. Mlango wenyewe unasema kwamba ni mlango addu'a ila shahadat an la ilaha illa Allah, yani kulingania katika kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah, neno ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremshia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba inna sanulqi alaika qawlan thaqila, kwamba tutakuteremshia wewe neno ambalo ni zito. Wanasema wanachuoni qawlan thaqila, neno ambalo ni zito ni la ilaha illa Allah. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mji wa Makka, mji ambao ulikuwa umezungukwa na makafiri, watu wanaabudia masanamu usiku na mchana. Mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, halafu kutokana na akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua mti, ule mti anaukatakata, halafu anatengeneza kasanamu, anaweka mbele juu ya meza yake, halafu anaabudia ule mti. Mwanadamu anachukua udongo, anatengeneza udongo, anatengeneza kichwa, anatengeneza mikono, anatengeneza miguu, alafu ule udongo unakuwa mfano wa binadamu, anaweka mbele yake, ndiyo anajalia kwamba ndiyo Mungu wake. Katika mji wa Makka Waislamu, katika Al-Kaaba palikuwa pamezungukwa na masanamu 360. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya kupambana na hii hali, kulingania la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Yusuf aya ya 108 ya kwamba qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama atoe tangazo kwa ulimwengu mzima kwamba qul, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuambia ulimwengu mzima, binadamu, majini, viumbe mbalimbali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, njia ya kulingania katika sirati mustaqim, njia ambayo ameifafanua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, ndio njia ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala awatangazie ulimwengu ya kwamba ndiyo njia ambayo analingania. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi, na waita watu na walingania viumbe katika hii njia, ala basira, kwa ilmu. Ana mimi mtume, wa manitabaani, na wale wafuasi wangu, na wale ambao wanataka kunifuata mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, ni lazima walinganie watu kutokana na elimu. Ndugu zangu katika imani, yeyote ambaye ni mfuasi, ni mpenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, awalinganie watu kutokana na ilmu. Ndugu zangu katika imani, wa subhanallah, utakasifu, ufalme, ukubwa, uwezo ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ana minal mushrikina, na wala mtume hakuwa miongoni mwa washirikina. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo kaipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim rahimahumullah katika sahihi zao, kwamba katika mwaka wa 10 palitokea watu kutoka katika mji wa Yemen. Hao watu ndugu zangu katika imani wanatoka Yemen wanaelekea Madina, wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema ya Rasulullah, tumekuja katika mji wa Madina, tumetokea Yemen, tumekuamini ewe Mtume kabla hatujakuona. Shida yetu iliyotutoa Yemen kutufikisha katika mji wa Madina, tunataka utupe mwalimu, tunataka utupe dai, twende naye kutoka katika mji wa Madina twende naye Yemen ili atufundishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe rasmi. Baada ya kufika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha ambiwa ujumbe maalum. Mtume atafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaangalia maswahaba zake, yuko Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, akiangalia pembeni yuko Umar ibn al-Khattab al-Faruq radhiyallahu anhu, akimwangalia pembeni yuko Dhunnurain Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Nani achaguliwe? Akiangalia pembeni kuna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akiangalia pembeni kuna Hafidh, kuna Abu Huraira radhiyallahu anhu. Nani amteue ili aende na hawa watu katika mji wa Yemen? Mtume sallallahu alaihi wasallama usiku mzima anaswali, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya istikhara, nani atakayechaguliwa? Ndugu zangu katika imani, kabla ya alfajiri Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamteremsha Jibril alayhi salam, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba inna Allaha ikhtara Muadh ibn Jabal. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemteua Muadh ibn Jabal aelekee katika mji wa Yemen. Baada salati alfajiri, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawaambia maswahaba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemteua Muadh ibn Jabal aende katika mji wa Yemen. Muadh anapewa taarifa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Muadh anafanya maandalizi. Muadh anapanda juu ya mnyama wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatembea kwa miguu. Muadh anapewa usia na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Muadhi, ewe Muadhi, unaelekea katika mji wa Yemen, yawezekana hatutoonana tena, hii ndiyo mara ya mwisho. Muadhi anapewa usia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muadhi anaenda analia. Muadhi anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muadh, innaka tati qauma min ahli alkitab, ewe Muadhi unaelekea Yemen, fahamu ya kwamba hawa ni ahli alkitabi, wamepewa Taurati na Injil, kuna Mayahudi na Manaswara. Nini cha kufanya Muadhi? Fad'uuhum ila shahadat an la ilaha illa Allah. Katika upokezi mwingine, faltakun awwal, ewe Muadhi, jambo la kwanza baada ya kufika katika mji wa Yemen, anza kuwalingania katika tauhid, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, wasisemi ya kwamba wana itikadi mbovu kwamba inna Allah thalithu thalatha, kwamba wa Mungu ni watatu. Itikadi hizi anza kuzivunja Muadhi, kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Muadhi, fad'uuhum ila shahadat an la ilaha illa Allah, walinganie watu wa Yemen wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu hakuzaa, Mwenyezi Mungu hakuzaliwa, Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe. Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ya kwamba ikiwa tauhidi, kalimati tauhidi ya la ilaha illa Allah, baada ya kuwafahamisha maana yake, wakikubali, teremka katika daraja ya pili. Wakishafahamu tauhidi, njoo uambie kwamba fa inna Allah qad iftarada alaihim khamsa salawati fi kulli yawmi wa laila. Baada ya kufahamu tauhidi na kuwa ni watu wapo na tauhidi, wameachana na ushirikina, njoo katika mambo ya swala. Waambie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha swala tano kwa usiku na mchana, swala ya alfajiri, ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi, ya isha.
Anza kuwafundisha swala. Muadhi amechukua mafundisho ya swala kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho aliyopata Muadhi katika mji wa Madina kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya swala ndio inatakiwa awafundishe watu wa Yemen. Lakini ndugu zangu katika imani, katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kumwambia Muadhi awafundishe swala, baada ya swala wameshaifahamu, akashuka katika daraja nyingine awaambie watu watoe zaka katika mali zao. Zile zaka baada ya kuchukuliwa kutoka kwa matajiri, halafu wanapewa mafakiri. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallama akampa tahadhari Muadhi kwamba katika zaka ambazo zitakazochukuliwa zisichukuliwe zaka ambazo ni nono, kama ni ngamia, kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, kama ni mbuzi, zisiwi zile wale wanyama ambao wamenona mpaka wenye mali wakaingiliwa na kitu ndani ya nafsi zao, ikapelekea wakaomba dua mbaya kwa wewe mchukuaji wa zaka. Na dua mwenye kudhulumiwa haina pazia baina yako wala baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika hii hadithi ya Abdullah ibn Abbas alipotumwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu katika mji wa Yemeni, kubwa zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia walinganie watu tauhid, la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, jamii tunayoishi nayo wengi kalimati tauhidi haipo katika maisha yao. Watu hawamtegemei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu unamuona mtu anaswali ndani ya sala anasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwamba anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya swala kumalizika unakuta mtu yupo na kamzimu, mtu yupo na kasanamu. Ako kasanamu ndio anategemea mambo yake. Vipi utaifanyia kazi la ilaha illa Allah? Huku unamwabudu Mwenyezi Mungu, ukitoka katika sala una kitu kingine unategemea kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, la ilaha illa Allah. Muislam ishi katika la ilaha illa Allah, dum katika la ilaha illa Allah. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufishe na la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, huu ulikuwa ni ukumbusho katika siku ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awasamee Waislamu waliotangulia mbele ya haki, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah, liwe ndio neno la mwisho katika uhai wetu. Kwa haya machache ndugu zangu, tutakutana tena katika kipindi kijacho. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.